Amefunguka mengi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika unaotarajiwa kupigwa Jumamosi ya hapo kesho mishale ya saa 2:30 usiku katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi, kocha Gamondi ameweka wazi kwamba mechi iliyopita kweli tulikosa nafasi nyingi, lakini kama kocha kukosa nafasi hutokea. Muhimu ni kuwa na timu yenye uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Ukweli ni kwamba lazima kesho tutumie nafasi tunazopata. Sitaki kuwapa wachezaji wangu pressure kisa tulikosa nafasi nyingi, na tunajua wachezaji na najua watacheza kwa utulivu, lakini muhimu ni kuhakikisha tunatumia nafasi tunazopata. Lakini pia akazungumza kwamba hali ya wachezaji wake ni nzuri, wamejiandaa vizuri sana, wamepata muda wa kujiandaa na ana wachezaji wakubwa sana ambao wanaweza kufanya jambo bora kuliko wapinzani wao. Anajua wachezaji wake wanafahamu umuhimu wa kufuzu hatua ya makundi. Kwa upande wa mchezaji Ibrahim Bacca aliweza kwamba anamshukuru Mungu, asilimia kubwa wachezaji wote wapo salama na leo waliweza kufanya mazoezi ya mwisho na matumaini yao watamaliza salama. Ana furaha kubwa sana mchezo huo kufanyika visiwani Zanzibar kwa sababu tunafahamu ya kwamba Ibrahim Bacca ni mzaliwa wa visiwani Zanzibar, hivyo ni furaha kwa upande wake kuona timu yake ya Yanga inatinga hatua ya makundi ikiwa katika ardhi ya nyumbani kwake huko visiwani Zanzibar. Na kubwa zaidi anafurahia ndugu zake kuweza kumshuhudia live kunako mchezo, sio tena kwenye television. Mambo yako hivyo vizuri kuhusiana na Young Africans, wanaenda katika huu mchezo akiwa hawana pressure yote kwa sababu tayari wana advantage ya bao moja la ugenini ambalo Prince Mpumelelo Dube aliweza kulifunga, hivyo kila kitu kipo sawa kwa upande wao, kwa tayari kwa mchezo dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.